Naam, ni Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022. Tetesi za soka barani Ulaya. Mimi ni Amare, karibu tuziangazie tukimtazama Sadio Mane, Soucek, Nunez, Neves, Gabriel Jesus, Neymar wote wapo kwenye headlines. Huenda Sadio Mane akachukua nafasi ya Robert Lewandowski ambaye anasemekana anaweza kuelekea Barcelona, na hiyo itawezekana iwapo Liverpool itapokea takriban euro 25 milioni ili kuweza kumhamisha Sadio Mane kuelekea Bayern Munich, kiungo huyo Msenegali, lakini pia anayekipiga pale kwa majogoo wa London. Mashetani wekundu wanahofia gharama ya uhamisho wa Darwin Nunez, huku Benfica wakiwa wameiambia United itawagharimu takriban pauni milioni 100 kumsajili mchezaji huyo mwenye miaka 22 raia wa Uruguay huyu. United pia imewasiliana na Erik ten Hag kuhusu uwezekano wa kumsajili mlinzi wa Villarreal Mhispania Pau Torres mwenye umri wa miaka 25 katika dirisha la usajili la majira ya kiangazi. Chelsea wanatarajiwa kutenga mabeki kwa bajeti yao ya uhamisho ya euro 200 milioni, huku wanne wakitarajia kuondoka katika klabu hiyo msimu huu wa joto. Wanaweza kushindana na Manchester City, Tottenham Hotspur kwa beki wa kushoto wa Brighton mwenye thamani ya euro 45 milioni Marc Cucurella mwenye umri wa miaka 24. Tottenham pia wanataka kupambana kwa ajili ya winga wa RB Leipzig Mfaransa Christopher Nkunku mwenye umri wa miaka 24, naye pia ni mlengwa. Manchester United wako mbioni kufanya harakati za mwisho kumsajili mshambuliaji wa Wolves Mreno Ruben Neves mwenye umri wa miaka 24 ikiwa wanakabiliwa na ushindani kutoka kwa Barcelona. Aston Villa inaangalia uwezekano wa kumsajili Luis Suarez mwenye umri wa miaka 35 ambaye ni mchezaji huru baada ya kuachiliwa na Atletico de Madrid. Mshambuliaji huyo wa Uruguay ni mchezaji mwenzake wa zamani wa Villa Steven Gerrard. Rais wa Saint Germain, yani Paris Saint-Germain, inamfanya Neymar kupatikana kwa uhamisho wa msimu huu wa joto. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil alijiunga na klabu hiyo ya Ufaransa kwa rekodi ya dunia ya euro 222 milioni mwaka 2017, lakini ameonekana mara chache kutokana na majeraha ya mara kwa mara. Mabingwa wa Ligi 1 wamepewa ofa ya winga wa Arsenal na Ivory Coast Nicolas Pepe mwenye umri wa miaka 26 na klabu hiyo ya kaskazini mwa London, yani Arsenal. Mshambuliaji wa Burnley na Ivory Coast Maxwell Cornet mwenye umri wa miaka 25 anawavutia wengi baada ya kipengele cha pound milioni 17.5 katika kandarasi yake kuchochewa na kushushwa daraja kwa klabu hiyo kwenye Championship. West Ham wanavutiwa huku David Moyes akipania kukiimarisha kikosi chake kabla ya kampeni nyingine ya Ulaya, huku Newcastle, Brighton, Everton, Wolves, Crystal Palace, Leicester na Fulham pia wakiwawasiliana na wawakilishi wa Cornet. Newcastle wanataka kumwongeza winga wa Bayer Leverkusen Moussa Diaby mwenye umri wa miaka 22 kwenye safu yao ya ushambuliaji msimu huu na msimu ujao, na wamefanya ufuatiliaji kuhusu mpango wa kumnunua mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa. Wakala wa Gabriel Jesus Marcelo Pettinati amedai kuwa mazungumzo yatasonga mbele kuhusu mustakabali wa mshambuliaji huyo wa Manchester City na Brazil baada ya mapumziko ya kimataifa mwezi Juni, huku kukiwa na uvumi unaomhusisha mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 na kuhamia Gunners au Tottenham Hotspur. Msako wa the Gunners kumtafuta mshambuliaji ni kati ya Jesus na mshambuliaji wa Hispania Alvaro Morata mwenye umri wa miaka 29 ambaye msimu huu alicheza kwa mkopo katika klabu ya Juventus ya Italia kutoka Atletico Madrid.
Atletico Madrid wamekataa nafasi ya kumsajili Gareth Bale na Angel Di Maria msimu huu wa joto. Mshambuliaji wa Wales Bale mwenye umri wa miaka 32 anatazamiwa kuondoka Madrid mkataba wake utakapokamilika mwezi Juni, huku winga wa Argentina Di Maria akiondoka Paris Saint-Germain kwa uhamisho wa bila malipo. Sevilla hawana nia ya kupokea chini ya euro 65 milioni kwa mlinzi wa Ufaransa Jules Kounde, huku Chelsea wakitarajiwa kuwasilisha ombi lao hivi karibuni. Hata hivyo, Chelsea wana matumaini kuwa dau la milioni 42 pound pamoja na uwezekano wa nyongeza litatosha kumnasa Mfaransa huyo Jules Kounde. Kiungo wa kati wa Croatia Ivan Perisic mwenye umri wa miaka 33 amekubali masharti ya mkataba wa miaka miwili na Tottenham, huku duru za karibu na mchezaji huyo wa Inter Milan zikiamini kuwa klabu huyo ya London itazishinda Chelsea na Juventus kusaini kupata saini yake. Roma wako tayari kumpa kandarasi mpya mshambuliaji wa Uingereza Tammy Abraham mwenye umri wa miaka 24, huku Arsenal, Newcastle na Aston Villa zikiuliza kuhusu kupatikana kwake. Mshindi wa pili wa Serie A Inter Milan wanadai zaidi ya pauni milioni 20 kumnunua beki wa kushoto wa Italia Federico Di Marco mwenye umri wa miaka 24 ambaye analengwa na Arsenal. Hata hivyo, Arsenal wanatazamiwa kuwa na changamoto kutoka kwa wapinzani wao wa London Kaskazini Tottenham Hotspur kumnunua beki wa kulia wa Middlesbrough Mwingereza Djed Spence mwenye umri wa miaka 21 ambaye alikaa kwa mkopo Nottingham Forest msimu huu. Newcastle na Leeds wanatumai kumsajili mlinzi Nathan Collins mwenye umri wa miaka 21 kutoka Burnley, huku Clarets wakikabiliwa na vita ya kumbakisha mchezaji wao wa kimataifa wa Jamhuri ya Ireland kufuatia kushushwa daraja kutoka kwa ligi ya Premier. Newcastle inaweza kuzishinda Everton na West Ham kwa mchezaji mwingine wa Burnley huko anaitwa James Tarkowski mwenye umri wa miaka 29, huku mlinzi huyo wa Uingereza akimaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu. Crystal Palace iko kwenye mazungumzo ya kutaka kumnunua mlinda mlango wa Uingereza Sam Johnstone. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 ni mchezaji huru baada ya kuondoka West Brom na amekuwa akivutia vilabu club za Manchester United na Tottenham katika miezi ya hivi karibuni. West Ham hawataki kumuuza kiungo wa kati wa Jamhuri ya Czech Thomas Soucek mwenye umri wa miaka 27 msimu huu wa joto, huku kukiwa na ripoti kwamba walikuwa wakisikiliza ofa kwa ajili yake. Asante kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media, karibu wakati mwingine.